Yake anatakiwa kuzaa nabii. Mungu anasema kwa kuwa humu ndani unataka kuzaa nabii, mimi kuna kitu nimekishusha, na baada ya kukishusha mimi nataka nikitakaze, na ninakijua, na ninajua kuna watu wanaanza kukitazama kabla hakijatokea. Mfano, Yesu Kristo wakati anazaliwa, kuna watu waliifuata nyota yake, wanaitwa Mamajusi. Waliiona nyota ya Yesu kabla yeye hajazaliwa. Kuna kipindi Musa anakaribia kuzaliwa, watu wengi wakafa kwa sababu ya mtu mmoja. Ina maana adui anaweza kuangalia mtu huyu baada ya miaka kadhaa atakuja kutokea na kitu fulani. Na ndio maana hapa sasa tunajifunza jambo moja. Hebu sema amen. Huyu anasema analikutakasa. Kwa nini Mungu mpaka atakasa? Kwa nini? Tujiulize tu kwa akili ya kawaida, kwa nini mpaka Mungu anasema nitakasa? Ndugu zangu, ni kwenye ulimwengu tuliopo, ulimwengu huu tuliopo, lazima ukubaliane na hivi vitu nitakavyovisema hapa. Amen. Lazima ukubaliane na hivi vitu. Iko hivi. Kwanza, uchawi upo. Hebu sema uchawi upo.
Uchawi upo.
Na uchawi unaweza kutupiwa pepo, ukaenda hospitali ukapima ugonjwa usionekane. Amen. Unaweza kutupiwa pepo, ugonjwa ukapima ukaonekana, ila ukawa hautibiki, na ukaambiwa baada ya muda utakufa, lakini kumbe ni pepo ametumwa akae ndani. Baada ya kukaa ndani kwa muda mrefu anasababisha matatizo. Kwa mfano, kwa nini huyu anasema tumbo hili mpaka litakase? Angalia, Mungu anaelewa kwamba huyu, unajua asilimia 90, asilimia kama 70, 80, asilimia nyingi ya wanawake wengi wana matatizo sana ya tumbo, asilimia kama 80 mpaka 90. Mengine ni ya uhalisia, mengine ni ya kishetani. Amen. Mengine ni ya uhalisia, mengine ya kishetani. Mimi nakumbuka kuna mama mmoja nilishawahi kuwa naye sehemu moja, alikuwa anasema baba alikuwa anasumbuliwa na tumbo la muda mrefu sana. Siku moja jana nikawa nimekaa na mama akawa ananisimulia story fulani, nikajaribu kuzikompea. Wakati nimezikompea nikagundua kitu kimoja, na Roho Mtakatifu akanifundisha sana kwa habari sana. Ukimwona mtu amesimama ujue kuna mahali amepita.